Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996.
Baada ya maneno mengi kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye klabu hiyo ya mtaa wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam leo ikatangaza rasmi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda nao katika msimu wa 2024-2025, Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi, si miongoni mwao. Wamempa thank you, wameagana naye. Ndio matokeo yake ni kwamba baadhi ya mashabiki waliokuwa muda mwingi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hata kwenye majukwaa mengine waliokuwa wakitaka kwamba Simba katika mabadiliko yake miongoni mwa wachezaji wa kuwaruhusu waachane na klabu ili kujijenga upya ni pamoja na Saido Ntibazonkiza. Sasa uamuzi huo ukapokewa kwa furaha kubwa na baadhi ya mashabiki hao, lakini kwa wale wanaofuatilia kiundani na wale wasiofahamu, wote kwa pamoja, si vibaya tukawapa au tukakumbushana juu ya ukweli mmoja tu kwamba Saido Ntibazonkiza katika kipindi chote akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakicheza kwa kiwango cha juu mno, huyu Saido Ntibazonkiza. Na ndiyo maana akawa kwa muda mrefu makocha mbalimbali wanaopita Simba walikuwa Saido Ntibazonkiza walikuwa hawaachi kumpa nafasi ya kuwamo katika kikosi chao. Ntibazonkiza, jina refu kidogo Ni kwa sababu ya kiwango chake bora alichokuwa akionyesha muda wote kutekeleza mipango kazi ya walimu. Na ikumbukwe yeye nafasi zake kuu ni pamoja na kucheza kama nyuma ya mshambuliaji kinara nambari 10, lakini wakati mwingine huwa anaweza kutokea kulia, anaweza kutokea kushoto kama winga katika pande zote hizo mbili. Lakini Saido Ntibazonkiza ni mzuri katika kupigania mipira pindi inapopotea. Guu lake yenye nguvu zaidi ni la kulia ambalo hulitumia vyema pia katika baadhi ya nyakati kupiga free kicks, faulo zinazokwenda moja kwa moja wavuni. Lakini pia ndiye aliyekuwa penalty penalty specialist wa Simba. Ndiye aliyekuwa akipiga penalty kila mara anapokuwa uwanjani, anapotokea pigo la penalty basi yeye ndio hupiga. Na katika msimu huu yeye ndiye aliyekuwa mfungaji bora ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ilivyokuwa msimu uliopita, ambapo pia sio tu kuwa mfungaji bora ndani ya Simba, msimu uliopita alikwenda mbali zaidi akawa miongoni mwa wafungaji vinara katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufikisha mabao 17 sawa na Fiston Kalala Mayele aliyekuwa pia mfungaji bora msimu uliopita 2022-23 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Saido Ntibazonkiza msimu uliopita alikuwa ndiye mchezaji aliyetwaa nafasi ya pili kwa kutoa pasi za mabao nyingi. Tunasema miongoni mwa wale top assist provider baada ya Chama aliyetoa pasi za mabao 14 msimu uliopita, alifuatia Ntibazonkiza pasi 12. Lakini msimu huu ndani ya Simba, mbali na kuwa mzuri katika kuwezesha timu kupata mabao kwenye kushambulia, lakini Ntibazonkiza mara zote amekuwa akithibitisha ubora wake mwingine pindi timu inapokuwa haina mpira. Yes, yeye yuko vizuri, ni miongoni mwa wale wapiganao mipira vizuri zaidi katika michuano yote ambayo Simba ameshiriki msimu wa 2023-24 mpaka unahitimishwa. Ntibazonkiza alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakifanya vizuri zaidi. Inakumbukwa kwa mfano katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Saido Ntibazonkiza kati ya mechi 30 zilizochezwa za Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu ya Simba kama zilivyokuwa klabu nyingine kwenye Ligi Kuu, yeye alicheza mechi 26. Utaona hapo kwa idadi ya mechi zilizopaswa kucheza na alizocheza, Utakuta kiwango cha uvujaji jasho kwa maana idadi ya mechi ni asilimia 86.6, around asilimia 87. Hiki ni kiwango cha juu cha uvujaji jasho. Lakini kumbukwe, wale waliokuwa wakipigia chapuo haswa kwamba Simba waachane na mchezaji huyu, wengine hawakuwa na hoja za kimsingi zaidi kuhusiana na kimbinu, isipokuwa ni kwa kuchoka tu, pengine ni kwa kuona kwamba umri umekwenda, kwa sababu Saido Ntibazonkiza, kwa taarifa zilizo rasmi, ni kwamba amezaliwa Mei Mosi mwaka 1987. Kwa hiyo umri wake kwa sasa ni miaka 37. Amecheza soka kwa muda mrefu, pengine hili ndo limewachosha tu baadhi ya watu, kwa sababu ukienda kiuhalisia kwenye eneo la kuchezea pale uwanjani, Saido Ntibazonkiza mgongoni nambari 10 mara zote amekuwa akitoa jasho lake, akitekeleza mipango kazi ya walimu kwa ufanisi mkubwa, na ndio maana haikushangaza hata kidogo. Mara zote anapokuwa timamu wa kiafya, makocha au yeyote yule huwa hakosi kumfikiria Saido Ntibazonkiza miongoni mwa nyota wake ya kwanza kikosi cha kwanza, na ndicho kilichotokea kwa kocha Robertinho, ndicho kilichotokea kwa kocha Daniel Cadena aliyekuwa muda interim coach ndani ya Simba, ndicho kilichotokea kwa kocha Abdelhak Benchikha, lakini pia kwa Juma Ramadhani Mgunda na wenzake ambao hivi sasa ni makocha wa muda. Matokeo yake ndio maana unaona hizi idadi ya mechi 26 kati ya 30, lakini dakika alizocheza msimu huu ni dakika 1815. Kwa hiyo ukiweka idadi ya mechi alizocheza, ukiweka dakika alizocheza kwa kuzingatia dakika ambazo amepaswa kucheza kwa ligi nzima, maana yake ligi nzima alipaswa kucheza dakika 2700. Kwa sababu hiyo, kwa dakika hii 1815 unagundua uvujaji jasho in terms of minutes kwa dakika ni asilimia 80. Hiki bado ni kiwango cha juu mno, lakini kuwapo kwake uwanjani si kwa bure bure. Saido Ntibazonkiza katika kucheza kwake kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu amepiga mashuti shots, amepiga mashuti 45, na katika haya mashuti 45, 29 amelenga lango, akafunga mabao kutokana na mashuti hayo, goals, kafunga mabao 11. Lakini hiyo haitoshi, akatoa pasi za mabao, pasi za mabao 3. Kwa hiyo kwa ujumla ukichanganya mabao aliyofunga pamoja na pasi za mabao, Saido amechangia mabao 14 kati ya mabao 59 waliofunga Simba msimu huu, na hivyo utaona mchango wake wa mabao ulikuwa ni asilimia 24. Mchango huu wa mabao kwa maana aliyofunga na pasi za mabao alizotoa umemfanya Saido Ntibazonkiza katika msimu huu ulioisha wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 yeye ndo kuwa mchezaji namba 1 kwa kuchangia mabao mengi ndani ya Simba kati ya yale mabao 59. Aliyemfuatia ni Clatous Chota Chama ambaye yeye amefunga mabao 7 akatoa pasi za mabao 6, jumla akichangia mabao 13 kati ya mabao 59, sawa sawa na mchango wa asilimia 22. Kwa hiyo unaweza ukaona Saido Ntibazonkiza alivyokuwa muhimu katika kuiwezesha Simba kupata mabao dhidi ya wapinzani. Lakini ndiye huyo ambaye baadhi ya mashabiki hawakuwa na amani kabisa kuwepo kwake, wakitamani aachwe atoke kikosini ili Simba ijijenge upya. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, je, Saido Ntibazonkiza licha ya kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo si vibaya kuongeza kwamba kati ya mabao haya 11 aliyofunga, mabao takribani 7 yalitokana na mikwaju ya penalty. Ni mzuri katika kupiga penalty na akazitumia vyema pale kila mara alipopata nafasi. Lakini mengine ni mipira ya free kick, mipira ya kutenga. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, tunakumbuka Simba msimu ulioisha 2023-24 walifika hatua robo finali, wakatolewa kwa mabao ya jumla 3-0 na Al Ahly ya Misri iliyokuja kuwa bingwa wa michuano hiyo. Kwa Mkapa Simba walifungwa 1-0, halafu kule Misri wakafungwa 2-0, jumla 3-0. Katika mechi 8, kwa maana 6 za hatua makundi na 2 za robo finali yo aliocheza dhidi ya Ahly, Saido Ntibazonkiza, Saido alicheza mechi 7. Bado unaona ni kwa kiwango gani amekuwa akiaminiwa na benchi la ufundi la Simba bila kujali kocha mkuu ni nani. Ndio sababu inakumbukwa Simba walibadilika makocha, yes, lakini yeye wote waliokuwa wakiongoza Simba walikuwa wakimpatia nafasi kubwa ya kucheza kutokana na mchango wake ambao takwimu zinaendelea kuthibitisha. Katika mechi 7 alizocheza alicheza wastani wa dakika 83 kila mechi, hivyo akacheza kwa dakika 581 kati ya dakika 720 walizocheza Simba, ambao utaona hapa Ni uvujaji jasho wa takriban 80%. Huyu ni Saido Ntibazonkiza. Lakini kuwapo kwake uwanjani hakukuwa bure bure. Saido Ntibazonkiza katika mechi hizi 7 kwenye eneo la kushambulia akang'ara mno kuliko wachezaji wote, kwa sababu alifunga mabao mawili, akatoa pasi za mabao 2, akachangia mabao 4 katika mechi 8, kwa maana ya 6 za hatua makundi na 2 za robo fainali ambazo Simba kwa ujumla walifunga mabao 9. Sasa mabao 4 katika 9, maanake mchango wa Saido ulikuwa takriban asilimia 44.444, around asilimia 44 ya mabao yote ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2023-2024. Saido Ntibazonkiza alihusika. Lakini hiyo haitoshi. Mabao hayo aliyafunga vipi? Waliyafunga baada ya kupiga mashuti shots, mashuti 14, kati ya hayo 6 ya kilenga lango ndiyo yakampatia uwezo wa kuchangia mabao 4 sawa na hizo asilimia 44. Ni Saido Ntibazonkiza. Lakini kwenye kushambulia peke yake hakutoshi. Saido Ntibazonkiza alidhihirisha pia uwezo wake katika kuiwezesha timu kurejesha mipira pindi inaponyang'anywa na wapinzani, kwa maana transition ile kutoka kuwa offensive, kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Saido Ntibazonkiza kuna kitu kinaitwa ball recovery. Ball recovery yeye alifanya kwa ufanisi, yani kurejesha mipira kutoka mikononi mwa wapinzani alifanya kwa mafanikio mara 28. Lakini Saido Ntibazonkiza vile vile alikuwa ndiye mchezaji namba 4 kupigania mipira ndani ya Simba nzima pindi inapopotea, kwa sababu namba 1 alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, alipigania mipira mara 89 akawa namba 1 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 2 Ngoma mara 79, 3 Che Malone Fondoh mara 78, wa 4 yeye Saido Ntibazonkiza aliyepigania mipira mara 77 akifuatiwa na Mohamed Hussein Tshabalala mara 71. Lakini hiyo haitoshi, Ntibazonkiza alifanya interceptions tatu tatu. Yote ni majukumu ya kuzuia, kwa maana kwamba kuingilia mpira pindi wapinzani wanapopasiana, mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, yeye anaingilia na kuinasa mipira. Mara tatu amefanya kwa mafanikio. Lakini kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani kwenda kuchukua mpira bila kusababisha madhara, kwa maana ya faulo. Ntibazonkiza licha kwamba yeye ni kiungo ushambuliaji, kwa kukumbushia tu, Simba katika mfumo wa baada ya golikipa 4-3-3, kwa maana ya walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, yeye Ntibazonkiza huwa katika wale watatu wa juu. Lakini hata pale wanatumia mara kwa mara mfumo wao wa 4-2-3-1, kwa maana baada ya golikipa walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Saido Ntibazonkiza hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, kwa maana wale watatu yanatokea katikati. Mara nyingi ilikuwa kulia Kibu Dennis Prosper, kushoto Clatous Chota Chama mara nyingi. Lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara. Kwa hiyo hupatikana maeneo mengi. Sasa pamoja na yote, licha ya kucheza kwake kama kiungo ushambuliaji, bado kwenye tackling Saido Ntibazonkiza alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofanya tackling nyingi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu alicheza tackling 13 akizidiwa na wachezaji wachache tu, akiwamo nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala alifanya tackling 27 na kuwa sio tu kinara ndani ya Simba, lakini katika wachezaji wote walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa top 3 ya wale waliofanya tackling nyingi kwa mafanikio. Kwa hiyo ndani ya Simba alizidiwa na Tshabalala, yeye akawa ni miongoni mwa waliofanya tackling nyingi. Yes, kuchukua mipira kutoka uvunguni kwa wapinzani. Lakini pia Saido Ntibazonkiza alibahatika kuteuliwa na CAF katika vikosi bora vya wiki mara mbili katika wiki 8 za kucheza, kwa maana zile round zile nitoka kusema kutoka hatua ya makundi mechi 6 na mechi 2 za hatua ya robo finali. Katika mechi hizi 8 mara mbili aliitwa kama miongoni mwa wachezaji nyota 11 kwa wiki kwa mujibu wa uteuzi wa wataalamu wa CAF, kuonyesha namna gani mchezaji huyu mwenye miaka 37, urefu wake futi 5 na inchi 7, lakini ana nishati hali ya juu, uwezo wake bado uko juu, mara zote amekuwa akithibitisha kwa namba. Lakini hata ukikumbuka msimu uliopita Saido Ntibazonkiza alikuwa pia ameng'ara sana, kwa sababu ndani ya Simba Saido Ntibazonkiza kwenye ligi kuu Tanzania bara alikuwa amehamia wakati wa mzunguko wa pili akitokea Geita Gold ya kule mkoani Geita. Akiwa Geita Gold, Saido Ntibazonkiza alicheza dakika 985, Mechi alicheza 11 games akiwa Geita Gold. Alipohamia Simba kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu msimu uliopita akacheza mechi 12 dakika 1049. Kwa hiyo kwa ujumla alicheza kwa dakika 2034. Katika dakika hizi Saido Ntibazonkiza akiwa Geita Gold akafunga magoli Geita Gold mabao 4, assists akiwa Geita Gold assists alitoa assist 6. Lakini baada ya kutoa Simba akaongeza kwenye mabao, akaifungia Simba mabao 13, assist akatoa 6. Kwa ujumla akiwa Simba akachangia mabao 19, kwa maana 13 aliyofunga, 6 assist. Lakini ukichanganya na mabao aliyofunga akiwa Geita Gold ndipo akafikisha mabao 17, akawa miongoni mwa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Ukichanganya na hizi assist, kwa maana assist za Geita Gold na assist za Simba zikawa 12, hapa mabao yakawa 17, ikamfanya kwenye assist hizi ndipo akawa mtoa assist namba 2 baada ya Chama aliyetoa assist 14. Huyu ni Saido Ntibazonkiza ambaye msimu uliopita pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliopiga mashuti mengi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara. Inakumbukwa msimu uliopita namba 1 alikuwa Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94, 49 amelenga lango, kafunga mabao 17. Namba 2 alikuwa Stephane Aziz Ki wa Yanga, kwa mashuti alipiga mashuti 56, 25 amelenga lango, lakini akifunga mabao 9, assist 3. Namba 3 alikuwa Saido Ntibazonkiza aliyekuwa amepiga mashuti 54, mashuti 54, kati ya hayo mashuti 32 yamelenga lango na akafunga hayo mabao 17, akitoa assist 12, akichangia mabao 29. Yes, lakini kati ya haya mabao 29 kwa ujumla, kwa maana alofunga na assist ndani ya Simba ndio yale mabao 19, kwa maana 13 aliyafunga na assist 3. Mabao yale 19 ndani ya Simba yalimfanya awe, licha ya kwamba alicheza mechi 12 tu, licha ya kujiunga na Simba katika mzunguko wa pili msimu uliopita, alikuwa ndiye mchezaji aliyechangia mabao mengi zaidi kati ya mabao 75 aliyofunga Simba, kwa sababu mabao 19 kati ya 75 aliyofunga Simba msimu uliopita, ukizidisha kwa 100 utaona hapa kiwango cha ufanisi cha uchangiaji mabao kilikuwa asilimia 25 na kuwa ndo namba 1 ndani ya Simba, akifuatiwa na Clatous Chota Chama ambaye msimu uliopita alitoa assist 14 akafunga mabao 4 akachangia yeye mabao 18 kati ya 75, ambayo ukizidisha kwa 100 utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 24, Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hata msimu huu bado Ntibazonkiza amekuwa ndiye aliyechangia mabao mengi zaidi niliyotoka kuelezea, kwa maana mabao 11 aliyofunga, assist 3, mabao 14 kati ya mabao 59 ni asilimia 24, akifuatiwa na Chama ambaye ni asilimia 22. Kwa hiyo ndio Saido Ntibazonkiza. Lakini ukiondoa kwenye kufunga funga, msimu uliopita pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Saido Ntibazonkiza ndiye aliyekuwa namba 1 katika kufanya pressing, kufanya shinikizo, wakati mwingine kulazimika hadi kucheza follow za kimbinu ili timu yake isifanyiwe mashambulizi ya kushtukiza. Simba nzima katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo waliishia pia robo fainali wakitolewa na Wydad Casablanca ya Morocco kwa matuta, Saido Ntibazonkiza aliongozwa kwa kucheza follow nyingi za kimbinu ndani ya uwanja katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kikosi cha Simba. Alifanya hizo faulo za kimbinu 19 na kuwa ndiye namba 1, akifuatiwa na Chama aliyefanya faulo za kimbinu 17, Kibu Dennis Prosper 14, halafu Sadio Kanouté 13, Mzamiru Yassin 12. Kwa hiyo yeye alikuwa ndiye kinara wa kucheza faulo za kimbinu kuinusuru timu yake. Kwa ujumla tu utaona Saido Ntibazonkiza ana mchango kote kote, kwa maana timu inaposhambulia, inapokuwa inamiliki mpira kwenda kuwadhuru wapinzani, lakini pia timu inapofanya transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi katika kutekeleza wajibu huu. Ana nishati sana, ana nidhamu uwanjani, mwenye kukimbia kushoto kulia, kupigania mipira 50 kwa 50 bila kujali kwamba yeye ni mchezaji mzoefu mwenye jina kubwa. Mara zote hujitoa, anaonekana uwanjani mia mia, na hivyo kuwashawishi kama nilivyotoka kueleza awali, makocha wote waliopita Simba yeye akiwamo, alikuwa hakosi kuwa miongoni mwa wachezaji nyota wa kikosi cha Simba. Lakini hakuna kizuri kisicho na kasoro. Miongoni mwa kasoro kadhaa za Saido Ntibazonkiza ambazo baadhi ya mashabiki alikuwa akiwakera haswa ni tabia yake ya kuwa na mpira anawanao, tunasema. Yaani wakati mwingine wenzake wanaweza kawa wamefungua, lakini mpira yeye akang'ang'ania kuukokota na kuukokota, lakini mwisho wa siku anakwenda kuupoteza, ilhali wenzake wamekaa katika nafasi nzuri ambazo Anapaswa kupasia kwa wakati. Hii ni miongoni mwa kasoro ambazo zilikuwa zikiwakera mashabiki wengi miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaona kana kwamba sasa yatosha. Lakini pia kasoro nyingine ni ukweli kwamba umri wake umekwenda vya kutosha sasa, miaka 37. Matokeo yake ni hisia kwamba namna pekee ya Simba kuweza kujijenga upya basi ni kuwaondoa wakongwe kama yeye, ili mradi kutoa fursa kwa vijana kama kina Ladack Chasambi, kina Edwin Charles Balua na wengineo ambao pengine Simba itawasajili katika msimu ujao 2024-2025 ili kurejesha hadhi yake, ili kurejesha ubora wake wa kuwania mataji ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wameyapoteza kwa misimu mitatu mfululizo kwa watani wao wa jadi Yanga. Lakini pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB msimu wa tatu mfululizo hawajaligusa, lakini pia kutimiza malengo yao ya muda mrefu sasa ya walau kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla tu utaona, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ndiyo Saido Ntibazonkiza ameagwa, lakini ni dhahiri kwamba sasa vijana waliopo ndani ya Simba na wale watakaosajiliwa kwa ajili ya msimu ujao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanavaa vyema viatu vilivyoachwa na Saido Ntibazonkiza, kwa sababu ya kuwa anajituma sana, anapigania mipira pindi inapopotea, mzuri katika kushambulia, mzuri katika kupiga mipira ya kutenga. Mara zote Saido Ntibazonkiza ndio maana alikuwa hakosekani kwenye maamuzi ya makocha mbalimbali ndani ya Simba kutokana na namba zake ambazo hakika hata wewe baada ya kusikia utaona kocha yeyote kwa kikosi kilichokuwapo Simba asingeweza kwa urahisi kabisa kumwacha Saido Ntibazonkiza nje kutokana na mchango wake mkubwa ndani ya kikosi hicho katika nyakati zote mbili, kushambulia na kuzuia. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.